Anakujaga hapa?
Yaani hapo ujue Mboni, yani
Ah, asante. Ndio maana asubuhi alikuwa anajilizaliza pale. Nimepata kitu.
Sikia, subiri, subiri. Nisikilize. Mboni, hebu nisikilize. Hebu nisikilize tafadhali. Yaani unajua issue ni nini? Mboni, tafadhali hebu naomba unisikilize. Nimekosea tu mdomo.
Umekosea nini? Umetaja mara tatu nzima, umekosea? Na kwa nini ukosee? Kwa jina la dadangu.
Kiukweli mdomo tu umeteleza, na kitu ambacho kimenifanya mimi niongea yote ni kutokana na ile hali ambayo imetokea pale kwenu asubuhi.
Kumtaja mara tatu?
Nimekosea tu.
Kweli?
Mboni, nimekosea mamangu.
Hapana, hakuna kitu cha kukosea.
Ukijua kiukweli kitu ambacho kimetokea pale kwenu mimi kimenivuruga kabisa. Yaani nahisi kabisa mimi familia yenu hainipendi.
Haikupendi kivipi? Haiwezekani dada tangia asubuhi analia tu. Tangia umekuja nyumbani yeye ni analia tu. Kwa nini?
Sasa mbona mimi najuaje mambo yenu ya kifamilia jamani? Eh?
Shemeji, mimi naona hapa sio sehemu sahihi, tukaongelee ndani.
Usijali shemeji yangu, naomba tuongee hapa hapa niweze kurudi nyumbani maana kichwa kinaniuma sana.
Shida nini? Mbona nimekuona muda wote unalia tangu tumekutana hapa. Kipi kimekusibu?
Shida ni Matutu.
Matutu?
Ndio.
Matutu mdogo wangu? Yapi tena hayo?
Shemeji yangu, Matutu amenifanyia kitu ambacho kila nikijaribu kutafakari nashindwa kukielewa. Moyo wangu unaungua, jikuta naumia sana, na hata hili sijui kama naweza kulihimili, yaani ni nzito sana. Leo mdogo wangu alipoamka aliniambia ataleta mpenzi wake aje nitambulishe, lakini cha ajabu eti amekuja kutambulisha Matutu kama ndo mpenzi wake.
What? Matutu mdogo wangu mimi? Sawa. Baada ya Matutu kukuona kikatokea nini?
Mambo gani ya kifamilia?
Yaani kiukweli mimi ambacho kimenifanya nimtaje ni kutokana na kile kitu ambacho kimetokea pale. Yaani nawaza kwamba okay sawa, siku naamua sasa kuja kukuoa. Napokelewa vipi pale kwenu mtu anaona analia? Asijui hata ana chuki gani na mimi.
Chuki ipi? Mtu kakuona leo tu. Kakuona leo na nimeondoka tu kidogo narudi nakuta analia. Mmeongea nini mpaka amelia?
Mboni, ina maana mimi uniamini, si ndio? Jaribu basi kunipa nafasi ya kuniamini tafadhali. Mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda sana. Siwezi kukufanyia hivyo.
Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe.
Ndio kitu ambacho kinaniuma, ndio kitu ambacho najiuliza nitaweza kuhimili huu mzigo, kwa sababu Matutu amesema hanitaki tena, yani hataki tena mahusiano na mimi, hataki mahusiano na mimi, wakati mimi niliondoka mbali na Matutu kwa ajili ya kutafuta maisha yangu mimi na yeye. Nilienda masomoni, nimewekeza muda wangu miaka 2, sio kwa sababu ya kumwacha, lakini Matutu ameshindwa kuwa mvumilivu, na haitoshi amekuja kutembea na ndugu yangu. Hivi shemeji, ni kweli jamani?
Shemeji, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Hii ni mada mpya kabisa, lakini mada imefika kwangu, mimi naamini unahitaji suluhu, na nikuhakikishie mimi Matutu nitaongea naye. Kama kuna jambo lolote ambalo inawezekana linamsumbua mpaka akapelekea kuchukua maamuzi hayo, mimi nitakaa naye nitalisolve.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini naomba zungumza na Matutu.
Ndugu yangu,
Yaani hawezi kutoka na ndugu yangu wakati naona, yani siwezi kuvumilia. Alafu mimi sikwenda mbali kwa ajili ya kufanya mahusiano yetu yaishie hivi. Tafadhali, ninampenda, zungumza naye. Yaani kiukweli yule Matutu mimi ameniumiza sana, yaani ni swala ambalo nashindwa hata kulipokea. Yaani kwanza siamini mpaka muda huu, kwa nini Matutu afanye hivi?
Mimi najua unaumia kwa sababu siku zote mahusiano yanauma, Mapenzi yanauma, najua. Lakini sidhani kama hili la mdogo wake wakati anafanya maamuzi hata yeye alijua. Kwa hiyo katika hilo samehe bure. Na kifupi ameteleza kama binadamu wengine wanavyoteleza. Yeye sio malaika, nafikiri unajua. Siku zote vikombe vikiwa kabatini havikosi kugongana. Lakini kugongana huko huwa sio mwisho wa kuishi pamoja. Ndivyo ilivyo hata kwako, kwamba kilichotokea ni migogoro kama migogoro mingine, na kwa sababu imefika sehemu ya kusoviwa, mimi nikuhakikishia kwamba jambo lenu nitalichukua kama langu, kwa sababu mahusiano nayajua. Najua maamuzi yanayotokea baada ya mahusiano yanaweza yakaishangaza dunia,
Sawa shemeji, zungumza naye.
wala haina shida, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Kalunde, samahani sana kwa kukuita hapa, kwa sababu nimekupotezea muda wako, lakini kuna jambo moja nahitaji unisaidie. Nafahamu fika kuwa wewe ni rafiki mzuri sana mdogo wake Kidawa, hivyo nahitaji nikuagize kwa Kidawa, najua atakuelewa. Kidawa ni mwanamke ambaye nampenda sana, ni mwanamke wa chaguo la moyo wangu, lakini simuelewi hata kidogo, hivyo nahitaji umfikishie taarifa za kuwa bado nampenda na namuhitaji kweli.
Kevin, unajua kwamba wewe ni mwanaume mzuri sana. Hasa kiupande wangu, wewe sio wa kulilia mapenzi na kumng'ang'ania mwanamke asiyokupenda.
Unajua nini Kalunde? Kidawa ni mwanamke ambaye nishampa nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu, hivyo sidhani kama naweza kuishi bila yeye hapa duniani, na kama nitamkosa sioni thamani ya uhai wangu kuendelea kuishi duniani. Nampenda sana Kidawa, naomba unisaidie.
Kevin, uhai wako una thamani sana kwangu. Nakupenda sana Kevin, naomba unielewe. Mara ngapi nimekuambia kuhusu hisia zangu, lakini unanipuuzia tu. Naomba basi unielewe.
Kalunde, naweza nikasema huna bahati.
Kevin, unamaanisha nini kusema sina bahati?
Sijawahi kukupenda na sidhani kama ipo siku itatokea nikakupenda, kwa sababu sina hisia hata kidogo na wewe. Nampenda sana Kidawa, na kama huwezi kunisaidia basi acha mimi niondoke.
Laiti ungejua wangapi wananiomba namba. Nasema pana sababu yako. Ya laiti ungejua wangapi wananitongoza. Na wakataa kwa ajili yako, na sio kwamba maumivu nimeyazoea, nami na moyo wa nyama, hivi kwa nini unanionea? Na sio kwamba ninapenda unavyonifokea, ila sina la kufanya, maana moyoni umeshazamia. Hii na kufumania na kusamea, unarudia na kupokea, warudia tena na kuchezea, na naoshea nao nawajua, nikipiga wanapokea, wananitukana na wachekea. Sina bahati na wewe,
Kalunde,
sina bahati na wewe,
Kalunde,
sina bahati na wewe, sina bahati na wewe.
hivi ni kwa nini unaendelea kunizalilisha kiasi hichi? Kwa nini unaendelea kuupitisha moyo wangu sehemu ambapo haukutegemea kabisa kupita? Kalunde, Naumia sana kukuona unamwaga chozi lako kwa mwanaume ambaye hawezi kujua thamani yako. Naumia sana kukuona unapoteza muda wako kwa mwanaume ambaye haijui thamani yako wewe. Hivi mimi ukiniangalia mimi nina kasoro gani? Ni mara ngapi nishakwambia kwamba mimi nakupenda? Kwa nini unanifanya kwamba yani mimi ni kila ninapoishi nijihisi kwamba sina bahati? Kwa nini yani? Hebu niambie basi mimi nina kasoro gani? Ama nifanye nini kwamba ujue mimi nakupenda? Nishakwambia nakupenda, nakupenda. Unanidhalilisha mimi mtaani, nalia kwa ajili yako. Kalunde, nini shida? Eti afu kumbuka yule ni kaka yangu mimi. Usisahau hilo. Nini mimi nimekufanyia mpaka unanichukia kiasi hichi sasa? Yaani unafanya mimi nipite kwenye msoto ambao sijawahi kutegemea kupita. Niambie basi mimi nimekukosea nini? Ama nitoe moyo wangu nikupe ujue kwamba mimi nakupenda.
Brighton, unavyoumia wewe kwangu ndio na mimi ninavyoumia kwa Kelvin. Haijalishi kama yule ni kakako au sio kakako. Sikupendi Brighton. Naomba unielewe, nikwambie mara ngapi sikupendi, lakini bado unaendelea kunifuatilia.
Na sio kwamba maumivu nimeyazoea, nami na moyo wa nyama, hivi kwa nini unanionea? Na sio kwamba ninapenda unavyonifokea, ila sina la kufanya, maana moyoni umeshazamia. Hii na kufumania na kusamea, unarudia na kupokea, warudia tena napotezea, na naoshea nao nawajua, nikipiga wanapokea, wananitukana na wachekea. Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe. Oh,
Kalunde, usai kuniambia eti nawe unavurugwa kisa mapenzi?
Dakidawa, mtu ninayempenda hajawahi kujali hisia zangu hata siku moja. Yaani yeye anampenda mtu mwingine ambaye hajali hata hisia zake.
Pole sana mdogo wangu, lakini kiukweli mapenzi yana changamoto sana. Kwangu mimi ndo mazito kuliko hata hayo unayoongea kwako. Si unamjua yule mpenzi wangu wa awali ambaye kanitoa mimi msichana wangu?
Ndiyo dada, si Matutu.
Yaani sijui kama utaamini hicho nitakachokuambia.
Amefanyaje kwani?
Anadate na mdogo wangu Mboni.
Nani? Matutu.
Hakuna mwingine kipenzi changu, ni yeye. Na mpaka dakika hii ninayozungumza nimetambulishwa kabisa. Nimetambulishwa kama shemeji yangu. Naweza kuhimili kweli hili mimi? Ukiona naumwa kichwa, kunywa panado tu utulie. Usubutu kwenda hospitali, maana utakuta watu wanaumwa kuliko hata wewe.
Kwa hiyo dada, Mboni analifahamu hili?
Hapana. Pole.
sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe. Oh, ama ndo tuseme jambo sina, nahitaji rudi kwa nyakanga, nijifunze mapenzi ni yafuzu, ama pa kuyachota na mimina.
Poa, niambie kama mkubwa.
Safi, mambo vipi?
Shwari. Ah, poa, nielekeze.
Mbona leo umenipokelea nje? Kuna nini?
Ya, ndani kuna mazingira yangu hapo, kuna mgeni, si unajua shemeji yako.
Shemeji yangu?
Ya, shemeji yako, si umeona hali ya hewa hii kidogo mawingu mawingu kwa ile kwa mazingira fulani hivi, unajua?
Ah, okay. Unamzungumzia shemeji yangu yupi?
Sasa bro, na ina maana miaka yote mimi mjui mwanamke wangu bro. Si mwanamke wangu yule siku zote rafiki yangu.
Kidawa?
Eh, Kidawa yuko ndani, si unajua hali yenyewe za mawingu hizi brother, kwa hiyo kaamua kuja kidogo ku relax na nini.
Kidawa ndio uko naye Kidawa?
Eh, Kidawa yuko ndani bro.
Kidawa si ndio huyu huyu nimekutana naye barabarani analia kwa matukio makubwa ambayo umempiga.
Wewe leo tu kwamba mimi nina mgeni bro. Yes.
Nisikilize mdogo wangu. Mwanamke wa kudeti naye unaweza ukamchagua yoyote yule, lakini mwanamke anayekupenda inabidi umthamini sana, kwa sababu wewe sio wa kumfanyia hivyo Kidawa. Unajua kabisa Mboni na Kidawa ni mtu na mdogo wake, na bado unaenda kumfanyia ushenzi kama huo Kidawa. Una maana gani wewe?
Unamaanisha nini?
Ninachomaanisha, mwanamke anayekupenda atakaa na wewe katika kila hali, lakini hawa unaowatafuta wewe wana sababu zao za muda tu.
Nisikilize bro.
Sawa.
Golikipa wangu wa leo alihitaji kudaka goli 4. Nimeshinda 2 bado goli 2. Hebu naomba tuwasiliane wakati mwingine brother. Samahani sana.
Laiti ungejua wangapi wananiomba namba. Nasema pana sababu yako. Ya laiti ungejua wangapi wananitongoza
Nakupenda.
Sikupendi.
Nakupenda Matutu.
Sikupendi Kidawa.
kwa ajili yako, na sio kwamba maumivu nimeyazoea, nami na moyo wa nyama.
Shamba wewe.
Hivi kwa nini unanionea? Na sio kwamba ninapenda unavyonipokea, ila sina la kufanya,
Dakidawa, nakuja kutambulisha mpenzi wangu anaitwa Matutu.
umeshadhamia.
Matutu, huyu ni dada yangu anaitwa Kidawa, alikuwa masomoni ndo amerudi sasa, nikaona bora nije kukutambulisha.
Fumania na kusamea, unarudia na kupokea, narudia tena na kuchezea,
Nashukuru kumfahamu. Mambo.
naoshea nao nawajua, nikipiga wanapokea, wananitukana na wachekea. Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe. Oh, ama ndo tuseme jambo sina, nahitaji rudi kwa Nyakanga nijifunze mapenzi ni yafuzu, ama pakuyachota na mimina, pakukanyaga na sigina, mimi kunjeje,
Mboni.
Yes,
Mimi nadhani niishie hapa. Panatosha kabisa kukusindikiza.
sawa, natumaini hapa nitafika.
Lakini kuna jambo nahitaji kukwambia.
Niambie.
Naomba mimi na tuachane.
Kuachana? Na kwa nini tuachane?
sina bahati na wewe.
Unajua ukiona tupo katika mahusiano, basi jua mahusiano hayo yamejengwa na vitu vingi sana. Hususan ndugu, marafiki mpaka wazazi. Lakini kwa upande wangu mimi imekuwa tofauti sana. Unajua bado nafikia tukio la dada yako. Linazidi kunitia uoga, linazidi kunitia hofu. Najaribu tu kuimagine kwamba siku nakuja kwenu naomba hata maji. Naweza kanikia hata sumu yule. Yaani mimi bora tu nikae mbali na familia yako pamoja na wewe.
Nikwambie kitu. Mimi dadangu mbona hayuko hivyo unavyomzungumzia?
Yuko hivyo vipi?
Hivi kwa maana ile jambo umeliona jambo la kawaida sana, si ndio? Yaani umeona ni simple yani. Hilo ni simple kwa sababu limenitokea mimi. Hata lingekutokea wewe pia ungekuwa na hofu kama nilivyokuwa nayo mimi.
Mimi kuachana na wewe ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani bora niachane na dada yangu lakini sio na wewe.
Basi mimi nadhani hilo libaki upande wako wewe.
Nijifunze mapenzi ni yafuzu, ama pakuyachota na mimina, pakukanyaga na sigina. Mimi kunjenje, mapenzi so kipaji changu. Hii na kufumania na kusamea, unarudia na kupokea, warudia tena napotezea. Na naoshea nao na wajua, nikipiga wanapokea, wananitukana na wachekea.
Halo? Nakuja.
Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe.
Naenda nyumbani. Mimi na wewe tutawasiliana baadaye.
Na naoshea nao na wajua, nikipiga wanapokea, wananitukana na wachekea. Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe.
Dada, unaenda wapi?
Mdogo wangu, ndio maana nilikupigia simu, nitaka uwahi hapa nyumbani ili mimi niweze kuondoka.
Jamani. Unaondokaje kati umerudi juzi tu? Unaenda wapi?
Narudi Arusha. Nimefikiria bora nikaishi tu Arusha kwa sababu ni sehemu ambapo nimeishi kwa miaka miwili, mitatu, nipazoea. Lakini hapa Dar sipawezi kwa kweli.
Lakini dada, unaondokaje mapema hivyo?
Naelewa mdogo wangu. Sijarudi muda mrefu na siku kama ya tatu, lakini siwezi kuendelea kuishi hapa.
Kwani kuna shida? Au kuna tatizo nililokufanyia?
Mboni, hakuna kitu chochote ulichonikosea mdogo wangu. Shida ni mimi mwenyewe. Moyo wangu umeshindwa kuhimili. Moyo wangu umebeba mapenzi mazito sana ya shemeji yangu.
Ya
Kwa hiyo nimeshindwa kuhimili.
shemeji yako?
Ndiyo.
Shemeji yako kivipi yani?